Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nilipoona hili jambo kwanza jana, niliambiwa hichi kitu kitatokea kwa sababu ile siku wale wabunge wameonekana bungeni ni Tulia aliwaita.
Oho.
Aliwapigia simu akamwambia njooni bungeni, si walikuwa wanataka ile picha na walikuwa wanajaribu kupeleka pressure, na nafikiri nilicommunicate hata kwenye grupu letu la CC na nikaongea na wakina Heche, nafikiri pia niliongea na mwenyekiti kwamba nina taarifa, na mimi ni kwa Maria napokea taarifa nyingi tu kwamba wameitwa na kuna mission kubwa behind. Sasa jana nafikiri nikawa naendelea kulifuatilia hili jambo, nafuatilia hili jambo na nilijua kitatokea hiki kilichotokea leo, na unaona ilivyopangwa, unaona ilivyopangwa kwa mtu ambaye anafahamu siasa, sayansi ya siasa, utaona ilivyopangwa kimkakati na makosa ambayo yamefanyika ya kimkakati kati ya Samia, dola pamoja na mahakama ni divine blindness, ni upofu wa kiungu.
Du.
Ni divine blindness ambao divine blindness, Maria, unafanya kila kitu smart, lakini Mungu mwenyewe anakuambia no, it's not like that. Kuna njia zake ambazo mimi wana. Kwa hiyo this is a divine blindness kwamba Tulia anatoa ruling kabla ya mahakama, alafu mahakama inakuja kutoa ruling ya Tulia. This is divine blindness. Lakini maana yake nini? Na ukiangalia wakati kinatokea leo, rais alikutana na Lipumba.
Ndiyo, nimeiona hiyo.
Yaani unaona kwamba kuna picha za rais akikutana na Lipumba mkao ule ule ambao rais alikutana na mwenyekiti Mbowe. This is another political message. Sikutani na Mbowe kwa sababu ni kiongozi mkuu wa upinzani nchini, nakutana na Mbowe katika utaratibu wangu wa kawaida wa kukutana na viongozi wa vyama vya siasa ya Democrat. Sasa ukiangalia matukio yalivyopangwa, wakati wanafanya uhuni mwingine huu, kuna kuwepo na uhuni mwingine wa kisiasa wa kujaribu kutaka kuandamine hata process ya mazungumzo, na kama mazungumzo vile vile yanaweza akawa kawaida, yani mstarajie big issue kwenye mazungumzo, yani do not expect that much big things katika mazungumzo.
Unaona?
Sasa sijui kama watu wasiokuwa wanajua siasa wanaweza wakaelewa uchambuzi. Ni uchambuzi deep sana ambapo wanatakiwa kutafakari. Sasa hii kilichotokea leo maana yake ni nini?
Ehe. Maana kuna vitu vingi vimetokea leo.
Kilichotokea
Leo ni siku actually katika historia tutakuja kuiangalia siku ya leo kama siku muhimu sana.
Kilichotokea leo ni nini? Na unaona legal human rights hapo hapo na nafikiri hawa kuna haja ya kuandalia mada zao na kuandika barua kwa wafadhili wao, especially kwa special issue na issue nyingine nyingi ambazo wamekuwa involved. Wanapewa pesa na wafadhili, lakini wanatumika sana kugandamiza demokrasia kwa kubeba vitabu vya sheria na makoti ya sheria mbele ya umma. Nafikiri hawa LHRC hawa ni watu wa kuanza kuwashughulikia sana, kuanza kuwashughulikia kweli kweli, wala sio kidogo, kwa sababu taasisi zozote ambazo zinatumia fedha za wafadhili kwa mgongo wa demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria, alafu zinakuwa zinafanya mambo ya kihunihuni, hizi taasisi lazima zishughulikiwe kweli kweli. Kama alivyosema Heche, anastahili hofu apewe hofu. Sasa baada ya tamko la spika, uliona kwamba lilipata backup ya hawa.
Ndio. Ndio.
Unajua maana yake ni nini? Lilipata backup, ni strategy kabisa, ni mkakati kwamba sisi tutafanya hivi, alafu hiki kitafanyika hivi, alafu tutataka backup nyingine ya kisheria nje ya ulingo.
Hapana.
Na kama umenote, nafikiri spika ameita tena, nafikiri ama ameongea tena waandishi wa habari kujaribu kuclarify mambo ya kihuni ambayo yametokea. Umeona wapi wewe na kwenye dunia gani umeona kwamba unavuliwa ubunge, una chama cha siasa, unakwenda kuomba ubunge, unaenda kuomba ubunge na wakati unafahamu, na ndio maana hata kwenye hoja yao hawajaomba kurudishiwa wanachama. Kwenye pingamizi lao la awali wameomba status quo ya wao kuremain kama wabunge ibaki. Sasa unajiuliza, Huyu mtu mbunge anakuwa mbunge kutokana na chama cha siasa
Ndio.
na hajaomba, na kama na kesi ya msingi haijasikilizwa tayari hukumu imeshatoka, na kama hukumu imeshatoka na kuna hizo reference ndani ya bunge, wabunge wa CUF rejea Sophia Simba, kumbuka Mheshimiwa Lissu alivyovuliwa ubunge na Spika Ndugai alikwenda kuclaim ubunge wake mahakamani, akasema sikusikilizwa kabisa wala sijui kinachoendelea, lakini mahakama kuu ikamwambia wewe umeshafukuzwa ubunge, na unakumbuka ilimkatilia mbali mpaka akaenda Court of Appeal.
Ndio.
Sasa hawa watu hawana chama cha siasa na tulia na hawa watu angalia sasa hii uharamu wa mahusiano ya uharamu ambao nakwambia kuna divine blindness kubwa sana ambayo wamepigwa.
Na hawataki.
Wakati na spika anajipanga kuwasaidia, maana yake anafahamu kwamba barua alifikishiwa na chama ikatoa taarifa. Hii kesi imefunguliwa tarehe 12. Alafu masjala ya mahakama wakaficha hizi issues. Kwa hiyo chama kikawa hakina summons. Wakaomba kesi isikilizwe upande mmoja tu. Yaani maana yake hii kesi leo ilikuwa inasikilizwa upande mmoja tu, Maria. Sijui kama unanielewa ninachokwambia.
Ndio.
Chama kikatega mitego, mawakili wakatega mitego. Na leo asubuhi walipofika pale wakaambiwa hakuna kesi kama hiyo hapa. Mawakili wetu wakajifanya wameondoka. Wakaacha makachero wetu. Wakaona wakina Halima wanaingia.
Du.
Wakawashtua mawakili wetu. Wameingia kwenye chumba cha jaji, mawakili wetu wakaibuka. Wakasema sisi tuko hapa. Tatu, ili akasikilize kesi mbili. Unajua kwa nini jaji ametoa temporary injunction? Alitaka kutoa permanent injunction, lakini sasa kwa bahati mbaya tayari mawakili wa Chadema wameshafika na mkakati ulikuwa ni kesi isikilizwe upande mmoja. Sijui kama unanielewa hichi ninachokuambia Maria, hichi ninachokuambia.
Sijakuelewa. Hapana, sijakuelewa. Hebu tu.
Mkakati hii kesi ulikuwa kwenye masjala ya mahakama ilikuwa ionekani na kwenye notice board za mahakama. Kwa hiyo ungeenda leo asubuhi mahakamani usingeona hii kesi.
Okay.
Kwa vyovyote vile kulikuwa hakuna kesi ya kina Halima inaonekana kwenye notice board za mahakama leo. Yaani ndio nakwambia angalia sasa system inavyofanya uhuni. Mawakili wetu wakahisi kuna jambo, na especially baada nafikiri ya mambo ya hizo taarifa za Dodoma. Wakaenda pale mahakamani. Walipofika mahakamani wakauliza masjala, wakaambiwa kesi haipo.
We. Yaani wakasema kabisa kwamba hawana taarifa, hakuna kesi.
Wakaondoka wakajipanga. Nisikilize basi Maria, nisikilize Maria. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu wa chama dadangu. Nakwambia taarifa ambazo naongea na nani. Wakaambiwa, wakaondoka kama wanaondoka. Wakaaga pale kama wanaondoka. Walipokuwa wanaaga kama wanaondoka, wakaacha watu kuangalia nini kinaendelea. Wakina Halima wakatokea mlango wa nyuma wa High Court, wakaingia mahakamani.
Du.
Kachero anapiga simu anasema hawa watu wameshafika hapa. Ndio mawakili wakaenda pale. Hao wanaingia kwenye chumba cha mahakama ambako kesi imo sasa. Sasa maana yake ilikuwa ni kesi judge na mawakili wa upande wao waliokuwa kina Halima. Kwa hiyo mawakili wetu wakasema jamani sisi tupo. Hawa mawakili upande mwingine ikabidi wawapigie na mawakili wa serikali kuwaambia bana, na wakina Kibatala wamefika, wakina Mario wamefika. Ndio sasa mawakili wa serikali na wenyewe wakaja kwa ajili ya kustress pamoja na mawakili wa, kwa sababu sheria inaruhusu, pamoja na mawakili wa kina Halima. Sasa jaji anafika, jaji alipokuja akakuta sasa pande zote mbili zipo, sio kama pande moja ilivyokusudiwa. Tunafanya nini? Ndio maana waka issue temporary injunction ili sasa wasikilize kesi zote mbili tarehe 13, kwamba bana mimi na issue temporary ndani ya siku 14 mje tusikilize kesi zote mbili, kesi zote mbili ndani tarehe 13. Yaani maana yake kesi itakayosikilizwa sasa ya kwanza ni kuhusu zuio analoliomba kama ni halali. Alafu kesi ya msingi ya pili ni kesi ya msingi kuhusu wanachama wao. Kwa nini imekuwa issue temporary injunction? Ni kwa sababu tayari mawakili wetu walikuwa wamekushafika, maana yake kesi sasa ya maana yake sasa zuio hilo lazima lijadiliwe na pande zote mbili, lakini msingi wa kuficha kesi isionekane pale ilikuwa ni isikilizwe upande mmoja, hukumu itolewe upande mmoja, na kungekuwepo na propaganda kwamba mawakili wa Chadema wameshindwa kushow.
Yaani Lema, nikuongezee point hapo katika ufafanuzi. Yaani Maria, mahakama haiwezi kukupa, wanasemaga kisheria Kwamba mahakama sio mama yako, yani haikupi kitu ambacho hujaomba. Yani hata kama ni haki yako ukaenda mahakamani alafu usiiombe hiyo haki, hakimu mwenyewe hawezi kuhukumu kwamba hii ni haki ya Heche, hata kama anaona hivyo, lazima wewe uombe.
Ndio.
Kwa hiyo kama mawakili wangekuwa wa upande mmoja, wangesikilizwa ex parte. Kwa hiyo maombi yao ndio yangesikilizwa. Sasa madam mawakili walikuwa pande mbili, kukatokea ubishani. Sasa hapo lazima ifanyike ile wanaita ruling. Sasa ikishafanyika ruling, ndio maana wametoa temporary injunction ili waje kufanya hiyo ruling sasa kati ya mabishano waliotoa mawakili au wa upande ule na mawakili wetu. Lakini wao walitaka waende wa upande mmoja, point ya Lema, ili wao wasikilizwe ex parte, wao sasa wapewe maombi waliokuwa wameomba, kwa sababu hayo maombi yangekuwa yajapingwa na upande wowote. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri Lema, ndio point yako.
Umeeleweka.
Yani kupitapita mahakamani na kesi nyingi imekusaidia, umelifafanua kisheria kabisa. Kwa Maria, kilichotokea hapo maana yake unaona huo mkakati. Sasa angalia bunge, judiciary na executive wanakuludi kufanya impunity kama hii.
Ndio.
Iko wapi nchi? Unajua kuna watu wanasema Chadema, Chadema, Chadema. Sisi ni symbol, tena ni blessing. Tunasaidia kuexpose upumbavu na impunity ya kiwango hiki. Actually hakuna nchi. Yaani niambie high court. Yaani unajua mahakamani ni mahali panapoamua haki. Sasa niambie kuna kuwepo na alliance ya mahakama, bunge pamoja na executive. Ukitaka kujua kuna executive, maana kama kuna intervention yoyote ilifanyika mahakamani, hiyo intervention haiwezi kuwa imetoka kwa Tulia.
Ndio.
Sababu Tulia hawezi kufanya intervention na majaji. Maana yake ni kwamba ni executive iliomba ruhusa hiyo. Na maana yake mkurugenzi wa usalama wa taifa anayeshughulika na mambo ya judiciary ndio sasa anaanza kutoa instruction aidha kwa jaji kiongozi na vitu gani vifanyike sasa.
Ndio.
Hii ni very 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 bad. Na hisia zangu zinaniambia mimi why Jaji Mgeta? Jaji Mgeta ameshawahi kuwa na issue mbili nafikiri za Chadema na zote akazigrant ushindi. Kwa mfano ile mwenyekiti alinyimwaga na akaisema serikali vibaya sana. Kwa kama kuna evil missions, kama kuna evil mission nitaisema siku nyingine ama nitaitweet baadaye niishie hapo. Kama kuna evil mission nitakuja kuambia leo why Jaji Mgeta kwenye hili swala. Sasa wananchi wanaonisikiliza hapa
Ndio.
waelewe hivi, hii impunity is not against Chadema, na warejee kwamba impunity hii ilianza hapo ilianzia nyuma. Kumbuka mmoja kati ya wabunge aliyeapa kuwa mbunge au wanachama aliyefukuzwa, Maria, kumbuka, alikuwa ni maabusu. Akaenda kutolewa maabusu usiku. Akaja akaapa bungeni asubuhi. Yaani rekodi zilizoko mahakamani leo Nusrat bado yuko jela. Kwa sababu anayemtoa mhalifu ama anayemtoa mshtakiwa jela sio askari jela, ni barua kutoka mahakamani. Yule walimfuata usiku wa manane wakamleta akaapa na akawa mbunge. Sasa impunity kama hizi, alafu una kizazi cha watu, una taasisi kama Legal Human Rights Center, wanaweza wakatoka public badala ya kwenda kinyume na injustice na uvunjwaji wa katiba na iko ludi ya hili mihimili mitatu kwa kiwango kikubwa, wanatoka wa defend ujinga kwa sababu ya njaa na upumbavu. Sasa nchi iko wapi? Mimi nimemwambia mwenyekiti, nilipoona hii mimi nimemtafuta mwenyekiti wangu.
Ndio.
Kwanza tumeongea na Heche muda mrefu, kaongea na viongozi wengine. Nikamwambia mwenyekiti, ninaona kabisa siku ukifa hawa watu wanakupenda, hawakupendi. Hawa watu wangependa kesho usiwepo, kwa sababu wameona uwezo wako katika kujenga chama cha siasa for the last 15-20 years ago.
Ndio.
Hawa watu ukiona wana clap on you, mkakati wao ni wapi wanakwenda kukuangusha, lakini kusiwepo na madhara kwenye public, kuwa nao makini.
Kuwa nao makini, hata unavyokwenda kukaa nao, kuwa nao makini, sio tu katika maongezi, hata unachokula, hata kitu unachokalia. Hawa watu, nimemwambia mwenyekiti, hawa watu wakisikia umeanguka, CCM hawana nia njema na utawala wa demokrasia katika taifa.
Yes.
Na kwa bahati mbaya sana, hata vijana wao ambao ni graduates, ambao ni wasomi, hawawezi kustaajabika na kuogopa impunity hizi zinavyokuwa. Wanaamini hizi impunity zina lengo la kuwakandamiza Chadema tu. Impunity inapogrow, mashaka yanakuwa sio kwa Chadema, mashaka yanakuwa kwa ulimwengu, yanakuwa kwa nchi nzima na wananchi wote. Kwa mtu mwenye akili timamu yoyote, kuanzia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenye akili timamu lazima aseme hapana. Kama bunge linalotetea wananchi, bunge linalotunga sheria, bunge linalotakiwa lioneshe ufanisi na usafi katika sheria, bunge na mahakama inayotakiwa kusimamia sheria na haki inaweza ikakoludi kufanya uhuni wa aina hii. Watu wangapi wamefungwa, wameonewa, wameporwa, wamezalilishwa kwa communication kati ya DC, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya pamoja na viongozi wa hapa juu. Sasa hii impunity watu wa CCM hawaioni.
Wingi.
Yaani CCM wanaona ni muhimu katika maisha ya Tanzania chama chao kuendelea kuwa madarakani wakati haki inazorota. Hawaoni civil war. CCM hawaoni civil war. CCM hawaoni enga wanaoipandikiza kwa wananchi. CCM hawaoni kwamba watu watakapokata tamaa na mahakama, watakapokata tamaa na hii mifumo, hii mifumo itapoteza credibility. Ndio maana leo msajili anaanza kupigania hadhi ya bunge against mitandao ya kijamii.
Ndio.
Yaani kwamba leo watu wanakuja kwenye Maria Space kutafuta story na mahoja ambazo ni credible kuliko kulisikiliza bunge. Yaani ukianza kuona bunge la nchi linaanza kuwa humiliated, ukianza kuona rais anaongea ama anatwiti kitu apati watu 15, 20, ukianza kuona watu wanapoteza legitimacy dhidi ya utawala, legitimacy dhidi ya statement za serikali, maana yake nchi inakwenda kubaya. Maana yake usalama wa taifa unatakiwa kukaa chini kusema tumekosea wapi, kwa sababu huko ni kukosa control ya kumanage na kulead.
Ndio.
Na ukishakosa control ya kumanage na kulead, kuna siku kitanuka. Hawaoni. Mimi Maria sikufichi. Hakuna siku nyingine, na kwa sababu nilikuwa na matumaini na mwenyekiti wetu anajitahidi kweli kwenye kamati kuu. Anajitahidi sana kuieleza kamati kuu ielewe movement hii mpya ya maridhiano. Hasio rahisi kama mnavyodhani. Tukismile huku nje, kuna ushawishi umefanyika kwenye vikao. Kuna watu wamefungiana kwenye vikao kwa machozi ya damu, unahisi chama kinapasuka.
Maskini.
Mwenyekiti, hao waongo hawa. Mwenyekiti, hao waongo, ni bora tukafanya partnership na Devo, anaweza akaelewa kidogo. Tutamwambia, tutamsaidia asamehewe na Mungu. Hao waongo. Sasa wewe niambie, hii ni jaribu la kwanza kwa Samia kwenda kwenye meza ya maridhiano. Ameshindwa kuattend katiba, swala la kikatiba na swala la kisheria, hapo uliko wazi kwamba huwezi kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sio mwanachama wa chama cha siasa. Jaribu kama ile ameshindwa kulivuka. Ni jaribu gani la tume ya uchaguzi, la mabadiliko ya katiba? Ni jaribu gani la uchaguzi wa local government wa huru ambao unakwenda kuitoa serikali CCM, linakwenda kupata kipaumbele katika akili zao kama jaribu dogo kama hili? Wako tayari kufanya bunge na mahakama iwe na impunity. Nimesema leo na namalizia kwa kusema hivi, Rais Samia, unanisikia? Mimi sio nabii. Mimi sio nabii. Huwezi kuiminya haki kwa lipstick na smile. Matokeo aliyopata Magufuli yalikuwa ni matokeo ya maombi ya watu. Matokeo hayo utayapata wewe kama utaendelea kucheza na haki. Hatuombi favor kwako kutafuta haki ya nchi. Haki sio favor tunaotaka kutoka kwa binadamu. Haki ni wajibu ambao viongozi walioko madarakani wanatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtu na kila taasisi na kila jamii inaishi kwa haki. Na Maria, nikuombe tuwe na mjadala mahususi kuhusu Legal Human Rights Center Na anayeweza kuandika barua kwa wafadhili wao waandike, na sisi tutaamsha machinery zetu zote diaspora nzima, tutafahamu anapata wapi fedha, na kama ni kwenye balozi.
Ndio.
Hatuwezi kuwa na kitengo cha aina hii kinachotumika kwenda kuumiza haki katika taifa. Asante Maria.
Asante, asante sana Lema. Na naona Hepi umeshaweka mkono, ulisema una maswali, kwa hiyo naomba nikukaribishe, alafu tutaendelea kupokea maoni kabla hatujarudi tena hapo juu kwa viongozi na kwa Thabit. Karibu Happiness.
Asante sana kwa sababu Lema ameongea kwa uchungu.